Simama pale niseme Yesu ni Bwana. Nakuambia hakuna level kwa Mungu. Sisi zote tunatoshana, sisi zote ni watoto wa Mungu na sisi zote ni watumishi wa Mungu. Sema amen. Shikilia sana kile ulipewa na uangalie sana mahali unaelekea. Usitoke kwa laini ya Mungu uende kwa laini ya mawazo yako, na usitoke kwa laini ya Mungu uende kwa laini ya tamaa za mwili wako. Many people wameenda kwa tamaa za mwili yao, badala wamtukuze Mungu wanajitukuza, badala waheshimishe Mungu wanajiheshimisha. Sasa kama mimi nimekaa pale ati niende church ingine kama sitakaribishwa kwa kiti ya mbele, hata siwezi ongea na mtu, hawajui mimi ni pastor. Hata kama ni kukaa nyuma, nikae nyuma, nitaremain kuwa Josiah. Kwani kukaa nyuma na kukua mbele kuna tofauti? Ya muhimu sana ni kushikilia laini yako na Jehova na ushikilie huduma yako na Mungu. Usitake kuheshimiwa wewe peke yako ama wewe mwenyewe. Wacha Mungu wako aheshimiwe. Wacha Mungu wako aheshimiwe. My God. Kuna mtu atanisikia aachilie mambo yote ya dunia, aseme Baba, nimejikana kwa ajili yako, nitabeba msalaba wako, nitabeba msalaba wangu, nitawachana na yote, nitaanguka chini Baba, nisionekane, wewe Jehova uonekane. Ni nani ataachilia maisha yake chini amwambie Mungu, nimekataa kujiheshimisha, naomba Jehova ukaheshimiwe peke yako. Sema amen. Leo ni ukumenya uria twendete gwĩtĩithia Pastor Dorcas. Unaweza enda hata kwa duka ununue nguo ya 15,000, lakini kwa chachi yenu microphone ya 10,000 hakuna. Na tutakaposema tunanunua microphone na wewe una uwezo, badala ya useme hiyo microphone ya 10,000 nitanunua peke yangu, unawacha kufanya fundraising ya 10,000. Lakini wewe ukienda kwa duka unanunua maguo za 15,000, ile suti unavaa ni suti ya 25,000, kiatu ni ya 6,000, ukifanyiwa hesabu umevaa 50,000, na church microphone ya 10,000 hakuna. Tunajiheshimisha sisi, tunamwacha Mungu nje. Tukimwacha Mungu nje, ule utukufu ametuletea wa mwanzo unatuondokea, tunaanza kustruggle kwa sababu hatuna Mungu tena, kwa kuwa hatukuchukua nafasi tumpe Mungu heshima ya kwanza, tulijiheshimisha tulipotokea. Mungu anaangalia wale watajikosa, aseme Jehova, nisionekane, onekana wewe. Mungu anangojea wale watasema nimeanguka kibulimuli, nimeanguka chini, Baba nisionekane, onekana wewe Jehova. Nisiheshimike, heshimika wewe Jehova peke yako. Sema amen. Siku moja niliingia kwangu kwa nyumba nikaona vile nimeweka vitu. Nikakaa hivi nikafikiria, nikafikiria, nikafikiria. Nikasema Mungu, nyumba hii niko na viti za bei kali, lakini kwa nyumba yako hata viongozi hawapati viti za kukaa. Kwa nini nimechukua utukufu nikaleta kwa nyumba yangu, badala nichukue utukufu nilete kwa nyumba yako, ili Mungu uzidi kunibariki? Ninahisi Jehova akiniambia ni tuaminiane na tuwe kitu kimoja na tuseme hivi, kutoka leo hatutajiinua, tutaanguka chini, tuache Mungu ainuliwe yeye.
Amen.
Hatutaki sifa, wacheni sifa siende kwa Mungu. Usibabe nyumba yako ati walike wageni wakuja wakutambue. Baba roho yako, Mungu akikuja anaona mtu mkamilifu na mtu anampenda Jehova. Sema amen.
Amen.
Watu wanajua kujibaba juu, lakini ndani yao wana sumu ya kumaliza wengine. Akitamka maneno, ulipokuwa unaenda na huku utarudia hiyo, kwa sababu maneno yake ni sumu, si maneno ya kujenga, kwa kuwa ndani yake kile kiko ni uchafu. Hana Matendo yetu haionanishi Mungu. Mienendo yetu haionanishi Mungu. Kutoa kwetu hata sadaka zetu hasionanishi Mungu. Tumejipenda kuliko kupenda Mungu. Niliambia mtu mwingine, wewe ni mzuri sana, una ukarimu mwingi, lakini unaweza nunulia watu hata large ya 10,000, but kanisa kutoa 100 inakuwa ngumu kwako. Kwa nini? Anasema mimi nataka kununua laji kubwa nitambulikane, lakini sasa hapo nikitoa akili moja Mungu hata sitatambulikana. Nataka nitoe mahali watu watatambua mimi ni nani. Nikamwambia umekosea. Huu utukufu Mungu amekupatia utakuwa wa muda na hautamaliza na huu utukufu. Kama unataka huu utukufu uremain kwako na kwa watoto wako, first heshimisha Mungu. Sema amen. Geukia mwenzako mwambie, wacha kujiinua, wacha Mungu ainuliwe. Pastor Kinyua, rĩrĩa mũkũnyona haha ndĩretwo apostle. Wakati mnaniona hapa naitwa apostle. Mimi sinaga mamlaka, sina hata moja kwa hii kanisa. Ati mseme tukikosa kupatia apostle hii heshima ati ataona kama tunamdharau. Hapana. Mimi naweza taka kuwa chini sana, nisionekane, Mungu wetu aonekane yeye. Haleluya. Na ndiposa unaona hata chache ikiisha tunakaa hapa tunakula pamoja na nyinyi. Chakula zile mnakula ndicho tunakula na sisi. Kwa kuwa hakuna mkubwa kwa ufalme wa mbinguni. Hata Yesu aliambiwa mtakatifu. Yesu akasema usiniite mtakatifu. Mtakatifu ni mmoja, Mungu peke yake. Hata mimi niko safarini na hii safari imekuwa ngumu. Naomba tu tuandamane pamoja. Yesu alikataa kuitwa mtakatifu. Sasa kuna wale wanaitwa my honor, your honor, my Lord, your Lord. Kuna wale anaitwa mheshimiwa. Yes, wa kuheshimiwa na aheshimiwe, lakini atakapochukua hiyo heshima ajiwekee, atakuwa amekosea. Amejiinua kuliko Mungu aliyemuumba na aliyemfikisha ile level. Sema amen. Omba kidogo, sema Bwana Yesu, chukua utukufu wote ni wako na heshima yote kwangu ni yako, na ninaomba uishi kwako, nisije kuheshimiwa wewe ukose heshima. First God kwa maisha yangu, heshimiwa. Kama nitaheshimika, Jehova, hiyo heshima itoke na kwako. Kama nitapendeka, nipendeke upendo wa kutoka kwako. Kama nitatambulikana, nitambulikane kwa ajili yako Jehova. Lakini wewe pokea heshima na utukufu na sifa ni zako katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amen.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie, mimi ukiniongelesha, sunga maneno ya kinywa chako.
Chunga maneno ya kinywa chako.
Mwambie tena. Mwambie niongeleshe neno linaweza fanya nimpende Mungu zaidi. Na unipe neno linaweza fanya nimpende Yesu aliyekufa kwa ajili yangu zaidi.
Na unipe neno linalo
Lakini usinitoatoe kwa uwepo wa Bwana. Usinitoatoe.
Usinitoatoe.
Usinipe maneno ya kunitoatoa.
Usinipe maneno ya kunitoatoa kwa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, unajua Gladys ni mwimbaji. Hivyo ameimba, si unaona vile ameimba. Steven mwenyewe anaweza enda mpate amwambie vile umeona tukiongea na pastor. Pastor alikuwa anasema ukiimba alikuwa anasikia kama atakuoganisha chini hivi kwa sababu unaimba na mwili huku na roho. Hivyo ndivyo pastor amesema. Haki na mimi Sunday hiyo church sikuji. Hiyo maneno ndio nasema piga. Sema nitarudi hapo na niimbe tena. Kanisa ni ya Mungu na yeye ni ya Mungu na mimi ni wa Mungu. Sote sisi ni wa baba mmoja. Hakuna yule Mwingine. Piga maneno ya kukutoa kwa Mungu na kwa uwepo wa Mungu na kwa biashara ya Mungu. Ile biashara tuko nayo na Mungu hakuna atakaye haribu. Tutafika mpaka mbinguni, huko ndio tutajipata. Sema amen. Pastor Rose. Enuwirire chairman, uliambia chairman vile alikuwa anatangaza ati pastor alikuambia, hebu ambia chairman. Juu uliniambia na nikaona hii si ile ya kunyamaza. Chairman, nitakuambia lakini usikwasike. Chairman, pastor alikuwa anasema anaona mwili ndani yako. Ulipokuwa unatangaza hapo alikuwa anauliza huyu anafanya nini siaketi. Ni mwili tu, ni mwili. Haya, hivyo ndivyo pastor anasema. Na usimuulize na usimwambie ni nani amesema. Hiyo tukanyagia wapi? Lakini tuangalie hii kanisa, hakuna mahali inatupeleka. Sasa wewe unatumika kuangusha ufalme wa Mungu. Ile neema Mungu amekupatia ya kuwa uhai itaisha. Kwa kuwa wewe hauna faida unaleta kwa ufalme, ni kuondoa unaondoa. Kama unataka kuongea, enda uongee na wale wako kwa kilabu, uwalete kwa kanisa. Kama unaweza jenga, enda ujenge wale wamekufa roho na kule, wale wamechanganyikiwa na kule, uwajenge ulete kwa kanisa, lakini si kutoa kwa kanisa kurusha nje. Saitani ashindwe. Saitani ashindwe. Make sure umeenda kuangalia mshirika wenu. Utasikia atakwambia mimi nilikuwa sona fulani aliniambia hivi. Yule mtu alimwambia, alikosa time ya kwenda kuhubiria wale hawajaokoka, akapata wale wameokoka awatoe kwa kanisa na kwa wema wa Mungu. Sio ni saitani kubwa. Mimi naomba tunyenyekee, na mimi naomba tuwe na hekima, na tunapoongea tuongee kwa hekima ya neema ya Bwana. Sema amen. Saitani ashindwe. Angalia mwenzako, mwambie nipe maneno ya kunijenga na uishi kunijenga. Ai, mwire haki na usinibomoe. Sema amen. Huyu brother anatuchezea keyboard, unaona vile ako smart. Anacheza vizuri. Sitaki kutumia example ya mtu atanigonga ngumi. Lakini unaweza pata kuna mtu amemwambia brother, hiyo keyboard tukiwa church tumeona unapiga kama reggae na hizi kilabu. Hata pastor amedeclare usimamishwe kupiga hiyo keyboard na usimuulize, atakaki mchezo, enda Sunday usikuje. Sasa mimi akikosa kukuja nampigia simu, my brother, what happening huku kuja church? Unaniuliza nini pastor na wewe? Guy wapi? Mimi nikasema usikuje. Ashatolewa na wale watu hawataki maendeleo. Na wale watu wametumwa, kwa sababu kuna watu huwa wanatumwa kwa ibada. Kuna agent wa kuharibu, ametumwa na saitani, ametumwa na maroho ya wivu. Lakini mimi nasema kwa jina la Yesu, chunga sana mipaka yako, usitumwe na saitani, kwa sababu utalipia na gharama ya kilio.
Amen.
Saitani ashindwe. Utagharamika machozi na hautapona. Ambia mwenzako usinibomoe wewe.
Usinibomoe.
Na umwambie usinitoe kwa hali yangu.
Usinitoe kwa hali yangu.
Mahali nimesimama wacha nisimame.
Mahali nimesimama acha
Mwambie mimi nagojea kunena kwa Mungu.
ningojea kunena kwa Mungu.
Haleluya, mpatie high five, mwambie wacha nigojee Mungu.
Acha ningojee Mungu.
Sema amen.
Amen.
Wacha tugojee
Mungu.
Mimi namwambia kitu inaendelea hapa. Na ni vile sitaki kuenda direct. Naenda hivi hivi, lakini sasa kama hautaelewa wewe utakuja siku moja kusema hii ni kile pastor alisema, hii ni kile apostle alisema. Yeye anayeona kwa siri akushughulikie siku ya leo. Akushughulikie
Siku ya leo.
uhubiri injili ya ukweli. Sema amen. Sema amen. Wacha nikuulize swali. Pastor Rose, ni kama leo ni wewe nitauliza maswali mengi, lakini ni ya church yote, kaa tu hapo chini. Kama mimi siwezi enda kuhubiri na huko nje, nitoe watu nje niwalete church, huwa inakuwa na uwezo wa kuleta maneno ya kutoa watu kwa kanisa.
Hiyo hesabu iko aje? Dorcas, hujahubiria mtu hata mmoja ukamlete church, lakini uko na uwezo wa kutoa watu kama watano church. Hiyo hesabu inakujaje? Eh? Kuna mtu amejitolea kuleta watu, kuna mwingine anajitolea kuwatoa. Sasa tutafanyaje? Si lazima tuombe Mungu atusaidie. Sasa nikuulize swali na wewe usinijibu. Angalia mahali ushaienda church, ushaishiriki, sasa uko Agape Solution Church kwa Apostle Josiah. Angalia kazi ile mingi ushaifanya kwa kanisa, ni kutoka na kuharibu na kuongea pasta, ama ni kuleta watu wengi kwa ile ibada. Angalia sasa hapo, jiangalie sasa, uangalie mimi kweli tangu niingie church na tangu nianze kuenda church nishai peleka watu wangapi kwa ufalme wa Mungu? Ni watu wangapi nishaihubiria wakanifuata tukaenda church moja? Ni watu wangapi nishaisaidia kiroho wakajua Mungu kunipitia? Angalia kama hakuna, jigonge hivi useme, hakika Mungu nisaidie kutoka siku ya leo nilete wengi kwa ufalme wako kuliko kutoa hata mmoja. Na ndiposa niliambia Stephen na Gladys, wale mayudhi wote wameenda, nyinyi ndio mtawarudisha hapa. Na mimi nasagaa kwa sababu Gladys, wewe ulinipea habari vile mliongea na vile ulionelea, Stephen hujanipatia kwa kuwa hauna ile bidii ya ile kazi nilikupatia. Mtu ana bidii anajuaga shida iko wapi, anakuja anaongea na nabii wa Mungu. Kama ni kuomba, tunaomba na tunafunga kula na kunywa. Lazima tuwe na uchungu kwa wale watu wanarudi nyuma. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako mwambie, lazima uwe na uchungu kwa wale watu wanarudi nyuma.
Lazima uwe na uchungu kwa wale watu wanarudi nyuma.
Sema amen. Kama hujawahi jifunga, utafunga kwa wale watu wanatoka kwa kanisa wanaenda kwa mambo zingine. Ukijua your friend alikuwa ameokoka na saa hii anaenda huko Koinange. Sasa funga kula na kunywa, muitishe kwa ufalme wa Mungu. Make sure umeokoa roho moja, umeiregesha kwa Mungu. Sema amen. Lakini si kale ka mtu kamesimama vizuri, unakuja unakatoa kwa ufalme wa Mungu, unakapea maneno, unaka confuse mpaka kanachanganyikiwa. Saitani ashindwe. Si kuna watu wanasemaga hawezi enda church. Kuna mtu unaendaga unamuuliza kwa nini unaendaga church? Ay, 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 ay. Mimi siwezi enda church. Ile mambo nilionea kanisa siwezi enda, acha mimi nikae huku. Na Sunday naenda hapa Nyamavila kukula samaki na Yesu anakuwa Yesu. Na huyo mtu ako na usujaa akisema hivyo, ni yale alionea church. Saitani ashindwe. Church tunafaa kuona mambo mabaya ama mambo mazuri. Church tunafaa kutoka tukilia ama tunafaa kutoka tukicheka. Church tunafaa kutoka tukiwa maadui ama tunafaa kutoka tukiwa marafiki. From today, fanya urafiki na your neighbor na umuombee na umpendee kubarikiwa, yaani umtakie baraka. Pigia Bwana Yesu makofi tena. Kutoka leo patron, kama kuna mtu unajua hakujagi mumama, tafuta simu yake na uombe kwa ajili yake. Kama alienda church nyingine ni sawa, lakini kama haendagi kanisa, fuata yeye, rudisha yeye kwa nyumba ya Mungu. Sema amen. Kuhama kanisa si mbaya. Juu hii kanisa tumejenga August, ndio tumefungua kanisa August last year. Tuko na miezi 5, tunaelekea miezi 6 tangu tuanze kanisa, na hatukukuwa na mshirika hata mmoja. Nyinyi nyote kuna mahali mmetoka. Kuhama si mbaya, lakini kukosa church ya kuenda, hiyo ndio shida kubwa. Mimi naomba siku ya leo ujazwe na roho ya kuzaa, uende uzae watu wengi kwa wokovu na kwa ufalme wa Mungu, na ujazwe na roho wa kulea. Stephen, jazwa na roho wa kulea. Kulea ni kuwa na huruma na mtu yoyote. Kulea ni kuchunga mtu asianguke, umshikilie. Heri wewe uanguke, lakini yeye abaki akiwa amesimama. Sema amen.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie, leo nimekufanya mtu wa kuchunga na kuzaa.
Ama tuanzie kuzaa na kulea na kuchunga. Uzae, ulee na uchunge. Nĩigana maraigua ta magũtuĩka ategi a andũ. Yesu aliambia Petro, Simeoni akawaambia, msiwe mnafua samaki, endeni mfue watu, mfanye dunia yote hawa watu wote wawe wa Kristo na wawe watu wa kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Mimi niko karibu kumaliza kusimama hapa, lakini before nisome neno ya siku ya leo, ama kwanza nisome neno, sadaka tutatoa after neno. Sema amen.
Amen.
Sadaka tutatoa after. Mwathani akorire Simeoni itega ciũngũyũ ake Simoni. Bwana asifiwe. Mimi najua kuna mtu ananiona hivi anasema, wewe pastor, wacha nikwambie, unajua tunaishi kulizwa na Roho wa Bwana. Pastor Rose, Roho wa Mungu yu juu yetu. Pastor Kevin. Si Yesu alisema Roho wa Mungu yu juu yangu, nimepakwa mafuta niende nifungue waliofungwa na nihubiri habari njema. Ni habari mbaya ama ni njema? Kwa nini nyinyi mnahubiri habari mbaya? Tondu urona pastor na thuti ĩyo atĩ nginya mũcibi hau ndarĩ ũndũ ahana, ningĩrũgama hau pastor ũcio ingĩmũiga thĩ ũguo, rĩu ũcio no wana, si ndio? Si heri unifunikie na mimi nikufunikie. Sema amen. Na mimi ni wale mapasta wanasemanga wewe usilete maneno mabaya mbele yangu. Ukileta maneno mabaya tutaangaliana vizuri, kwa sababu mimi napenda sana mtu ana roho njema na roho ya kusaidia. Sema amen. Mimi mtu akikuja akiniambia pastor, na hapa kuna mama mgonjwa aliwachwa na watoto wake, anakanga kwa nyumba, hana msaidizi, hapo mimi naweza ona umefanya kitu mzuri sana. Nitaulizia, nitaulizia, nitaulizia mpaka tufike mahali pale, twende tuokoe huyo mama. Sema amen. Lakini mimi ukikuja kuniambia ati sijui mama, aya ya unakwambia mimi usinipe maneno ya Fresia. Wacha nijue Fresia mahali nimempata, tuendamane. Nyuma staki. Ati na unaona Fresia vile anaiba. Unajua ule mzee alikuwa na tumbo mnono, alikuwa mume wake. Tena kale ka kijana kana kali kalimuoa after kuachwa na huyo. Tena wacha huyo muhindi ule na nini alikuwa mume wake watatu. Saa hii ako na watano na hata naona atawachwa. Sasa unataka nimchukie ati usimpe madhabahu, huyo ni mtu ako na roho ya wanaume ndani yake. Sasa hiyo inanisaidia. Kama umeona hiyo, enda uombe na ufunge kula na kunywa, muachanishe na hiyo roho ili akaweze kusimama vizuri. Mimi kuja uniambie mambo ya kujengana na mambo ya kusaidiana na mambo ya kufanya utakatifu wa Mungu utawale ndani yetu. Sema amen. Nioro giki ngĩra ũndũ ũguo ona itaima na thimũ ndambĩrĩria kwandĩka message. Tondũ ndaigua ruo ngoete rĩu maũndũ marĩa ũranjĩra nĩ magũtũma mene Mama Kevin. Ninampenda lakini ile mambo unaniambia unataka nimchukie. Sasa mimi badala nisikize na kuignore mpaka uone na kuignore. Wachane na hiyo maneno. Si ukuje uniambie, hey, pastor, imagine mimi si pastor, lakini kuna neno nilisoma jana ikanifurahisha. Hebu tulisome na wewe unitafsirie vile hii neno linasema, kwa sababu na ulisome hiyo. Sasa mimi nitafurahia sana. Nitasikiza, nitakwambia hebu soma hiyo neno. Tutasoma, tutasikizana, tutaangalia vile Mungu alikuwa anataka ujue na vile anataka tujue. Alafu tutaomba pamoja na nitajua huyu mtu kuna mahali anaenda. Sema amen. Salimia mtu mwambie nipe maneno ya kunijenga. Sema amen. Nilinunua kanini kakoti kengine, tukapatana na mtu mwingine nikamuuliza ni nini unacheka?
Na saa hiyo mimi nasema Mungu ni mwema, nimenunua haka kakoti. Nimekanunua 6,000. Nafaa hivi nasema God is good. Nikamuuliza ni nini? Anacheka cheka, ni nini? Akaniambia ni vile tuko faa kidogo, mbali kidogo. Ningekwambia urudi utoe koti. Nikamuuliza ni nini? Nilikuwa na koti kama hii nikapea chokora kwa barabara. Nikamuuliza kwani nini? Unajua hii koti nilikuja kujua inauzagwa 300 pale Eastleigh. Ulinunua pesa ngapi? Na nikamwambia we acha kuniuliza maswali ya ujinga. Na mimi nikarudia. Kia kujulia ciũria cia ũrimũ. Nakuuliza tu. Juu nilikuwa na kama hii nilinunua pesa lakini kuenda Eastleigh nikaipata ni mia ngapi? 300. Yaki yangu nilipea chokora. Sikiataka tuende mahali tunaenda ukiwa na ikoti. Ngai ni makuma kiamba kigua ta ngũrĩte. Ngicoka kuga, sitwe ngoma kwa jina la Yesu. Nikasema kwa sababu ninajua vile nilinunua, nitakaa kwa mwili. Na mahali popote tulienda, Mungu alimuhaibisha kwa kuwa nilikuwa nasimama, hata wadada wanasema tupigwe picha na upasta, ako smart sana. Haleluya. Kwanza wengine wakasema akiwa, nikamwambia ulikuwa unasema nitoe na unaona. Nikajua kumbe alikuwa na wivu, aliona niko na smart akataka kuniangusha chini. Nakwambia hivi, ni mara ngapi umeangushwa chini na watu? Ni mara ngapi unapendana na mtu anakwambia wachana na huyo mtu. Huyo mtu huyo hata ako na ukimwi. Hawezi kosa vile anazungukaga hii Kayole. Hawezi. Mwambie wewe wachana na mimi. Mimi na Mungu tunapendana na Mungu hatakubali nipotee. Watu wakikuja na maneno mabaya wapinge na uendelee na safari yako. Bora uweke Mungu awe kiongozi wa maisha yako. Sema amen. Kaimagine mundu akinjira nduta kagoti. Kumbe ile spirit ilikuwa ndani yake ni ya wivu. Charity. Angalia sana. Usipewe maneno mpaka uache hiyo ucharity hapo. Shikilia mahali ulipo, Dorcas. Simama imara na useme mimi na Mungu hatuwezi wachana. Na useme kile nafanya ni Mungu anajua. Mahali naenda ni Mungu anajua. Kile nakula ni Mungu anajua. Maisha yangu iko mikononi mwa Mungu, wewe niache. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie usinilete down. Na usinivunje roho haki. Umwire na ihenya tiga kunjuraga ngoro. Steven, tutikoragane ngoro. Salimianeni na huyo ndugu mwambie usiniue roho yake. Na alikorwo tu no njike kaundu ukene. Yaani ulifanya kitu tu ufurahie useme my apostle umejaribu siku ya leo, acha nikununulie soda hata ya 50. Yaani tu unirudishie shukrani, yaani unipongeze nione kweli nimejaribu leo. Sema amen. Oi Ngai. Mimi alipokuwa nahubiri nilikuwa nasikia kulala tu. Haki leo ako na mwili sana. Na unasema hivyo nisikie ili nikufe roho, sade nisihubiri. Wewe, mimi hutanivunja roho, nitahubiri leo na miaka yote mpaka nikufe. Sema amen. Siwezi wachana na Mungu na siwezi wachana na Injili. Sema amen.
Amen.
Noko ta useme hiyo Kiswahili yake nitakiongea hiyo Kiswahili mpaka kikuje raini. Mimi huwezi ninyamasisha. Roho ũcio ũngĩ ndũkũngiria. Umwĩre ndũkũngiria. Kũngiria nĩ kuga atĩa? Hutaninyamazisha. Wacha niongee. Unajua kuna mtu anaweza kuhubiri na Yesu akaenda. Usinyamaze, endelea na kusema hivyo. Hata Musa alikuwa anaongea hivyo na makubwa ilitendeka. Sema amen.
Amen.
Haya, usikie mtu mwingine hapa alikuwa anataka kuvunjwa roho akakataa. Sema amen.
Amen.
In the book of Samuel, Pastor Kinyua. Sorry. A Pia mwenzako, Yesu ni Bwana. Vice Chair Lady, karibu hapa kwa kiti yako. Wacha kustuka sasa, niki kirakwira toa wira mubuto aima wira nioka na mbeca niikare hau tukiruta muhothi nĩekũruta, lakini alikuwa ametuma sadaka yake na akasema hata make kufika, but si amefika. Ikara hau he mũnabii Rosi Rosi waigua raini ya mũbuto ndĩroka ũmũikie nja nĩtũkũmũcokia, no mũtigakiuge ta karĩa karaiga no kikiki matu-inĩ no rikiki. Aca, ithuĩ tũtiraigua rikiki, tũraigua rĩkĩaria. Kana mũraigua rikiki? No rinai na kikiki. Kana mũraigua rikiki? Eh? Sijui kama nyinyi mlipatana na hiyo video. Kuna mama anasema mbinguni no rikiki, no rikiki ingine. Lakini sasa sisi hatusikii rikiki, tunasikia likiongea. Sema amen. Niĩ ndĩrenda wĩyende. Amba wĩrore ũguo uge nĩndeyenda mũno. Jiangalie hivyo useme nimejipenda sana na sitakufa haraka. Mimi ni wa Mungu na nitaishi kuwa wa Mungu. Kama umeamini itakuwa hivyo, sema amen. Sasa tusomewe in the book of Samuel, First Samuel chapter 1, na tutasoma vile ninasema. Tutasoma hiyo chapter 1 verse 11.
Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1 haya yake ya 11.
Ama tuanzie 12, huko kwingine watu wataenda kujisomea. Haya.
Biblia inasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama inanena sauti.
Haya, unasoma tu 11 na unanyamaza, unaweka koma, nitakwambia. Haya.
Nisome mstari wa 11. Mstari wa 11 inasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia tezo la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wepe hautamfikiria kichwani kamwe.
Kichwani. Amen. Verse 12.
Verse 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Haya, sikiza. Hana alikuwa anaomba, na alipozidi kuomba, Eli alikuwa aposto kama mimi, alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anaishi kwa hekalu, akamwangalia kinywa chake. Tunaelewana? Angalia mtu mwambie, usiniangalie kinywa changu. Unajua mtu akikuangalia kinywa chako hatajua ulikula nini. Bwana asifiwe. Na hatajua unasema nini. Mwambie niachie Mungu. Sema amen. Eli akaangalia kinywa cha Hana akamwambia nini? Verse 13.
Mstari wa 13.
Sikiza vile Eli aliangalia Hana akamwambia.
Mstari wa 13 inasema,
Tusikize kinywa.
basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake,
Hana alikuwa ananena moyoni mwake,
midomo yake tu ilionekana kama anena,
midomo yake ilikuwa inaonekana kama hanena, but haikuwa inatoa sauti,
sauti yake isisikikwe.
na sauti yake haikusikika.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Eli akadhani Hana amelewa. Sasa unaona Grace, kuna mtu atakuangalia afikirie wewe kuna mambo ingine unafanyaga kando. Mwambie wacha kuniangalia, niulize ni nini kinanisumbua. Kuna mtu anaweza angalia huyu jamaa amhukumie na amhukumu na aseme ni kama anamjua na hamjui hata jina. Eli aliangalia Hana na Eli akamwambia Hana, wewe unaonekana umelewa. Gai. Na Hana hakuwa amelewa. Hana hata Alikuwa ameweka promise na Mungu hiyo verse 11, na akamwambia Mungu, ukinibariki na mtoto kijana nitakurudishia akawe mtumishi wako, na hatanyolewa, ataishi na wewe na ataishi kukutumikia. Lakini Eli akaingia akapata mtu anaomba kimoyomoyo, akamwangalia kinywa chake, akamuuliza, wewe mama, kwa nini umelewa? Ni mara ngapi watu wametuangalia vile tunavaa, wanatuhukumu. Ni mara ngapi watu wanatuangalia vile tunaishi, wanatuhukumu. Wanakosa kutuelewa, wanatuhukumu kwa kutuangalia cover. Shetani ashindwe. Angalia mwenzako umwambie, Eli akamwambia amelewa. Kumbe hakuwa amelewa. Unajua kuna watu wengi sana wamevunjwa roho na watu. Sema amen. Pastor Rose, niki urarugaruga hau niki urarugaruga na kaguru kamwe. Mwambie hapana, mimi naruka, ni roho amenijaza. Siwezi elewa kile kinakusumbua kama hatujaongelesana. Kama wewe hatujaongelesana na wewe, kama wewe hatujakaa chini na wewe, uniulize Apostle Josiah, umetoka wapi? Kufika hapo umefika hapa na njia gani? Na unaenda wapi? Wacha kunihukumu. Please, wacha kunihukumu. Wacha kunihukumu. Ambia mwenzako usinihukumu. Niliona kijana mmoja alikuwa amekunywa mpaka akajikojolea. Nikaenda kumgombanisha, lakini nikamshika mkono, nikamuuliza, my brother, kwa nini unakunywa mpaka unajikojolea? Akaniambia, mtumishi, mimi niliachwa na bibi yangu na nimeteseka sana, na aliniacha akanibeba kila kitu, nimebaki mimi na sina wazazi, na watu wetu, my uncle alinikataa, mimi nikapotelea kwa mama wa kupika pombe. Huyo mama anauza mnari. Sasa akaniweka huko, akakula mali yangu yote. Nilipokosa hata shilingi amenifukuza. Saa hii mimi huwa nalala kwa mtaro. Sasa hata sijui kama nimejikojolea. Nikamshika na mkono nikamwambia, oh, nakulilia sasa, na ninajua Mungu anayesaidia watu wake atakusaidia. Saa hii huyo kijana anafanya kazi kule Marigiti, ako na biashara yake Marigiti, ameoa bibi mwingine. Kwa kuwa nilipomuombea nilimuonesha upendo na nikalilia Mungu nikamwambia, mpatie maisha ingine, mpatie maisha ingine my father. Maisha ya kwanza iliharibiwa, lakini Jehova hii mpatie mwanzo mpya. Nilipomuombea after 3 days akawachana na ile pombe. After a few time nikamkombolea kanyumba. After siku kadhaa na miezi kadhaa akaniambia ile biashara nataka, ile nilimwekea si ile anafanya. Mimi nilimwekea kibanda, lakini alipokuwa anaenda kununua vitu Marigiti akajoin Marigiti. Saa hii ni mtu ako na pesa zake, ni mtu ako na bibi. Sema amina. Kama nilimuona nikamwacha, angesaidiwa na nani? Oh, nakulilia mtu wangu na my friend. Unapoona mtu before umjudge, kwanza ongea na yeye. Kuna mtu amekaa mahali peke yake, anagojea mtu tu wa kumuuliza, brother Kinyua, ni nini kinakuwaga shida kwako? Uninenee na mimi nikunenee, nikutie nguvu na maisha iendelee. Lakini ubaya wetu sisi wa Kristo ni kuua hata mtu before tujue kile kinamkula. Tunaua before itokee kwa siku. Unapoona mtu, hata kama ni mtu anaenda na njia gani, hata kama ni mwanamke analeta mume huyu, analeta yule mwingine, before umrushe nje, first kaa na yeye chini, jua ni nini inaendelea. Eli alimuona Hana before waongee, Eli alimuita mlevi wewe. Na Hana ni mtu wa shujaa, ni mtumishi wa Mungu, kwa kuwa hakugombanisha Eli. Sekeli na Manasira pia. Before ni judge, kwanza wacha tukae na wewe chini. Ndakwĩrire ũtige kũmaka, Mwathani nĩaroka. Ukiona kijana amepotelea Kwa bangi, amepotelea kwa pombe. Before umrushe jela, before umweke kando, ongea na yeye kwanza, ujue kwa nini alienda kwa hiyo maisha, kwa nini alichagua hizo njia. Kutakuwa na history na utamsaidia. Kama yeye mtu wa Mungu utamsaidia. Hana akavunjwa moyo na Elikana akanenewa maneno mabaya. Imagine wewe Dorcas, saa hii Steven atoke na huku akwambie, Dorcas, kwa nini unakuja kwa nyumba ya Mungu ukiwa mlevi? Wewe ondoa hiyo pombe yako hapa ya kumi kumi. Utamwambiaje? Madorcas, haki ya Mungu ni kujaza. Wewe Steven unacheza na Dorcas, hata hawezi ngojea, hauwezi. Imagine my brother, ukuje uambiwe na mtu, awe ondoa ulevi hapa kwa keyboard. Umekuja umekunywa pombe na bangi hapa, wewe kwenda toa hiyo ulevi yako hapa. Utafanya nini? Tusemezane Gladys. Sasa wewe ni wa hasira na I know you. Ntia weko, I know you. Nakujua. Nitatulia tu kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Si ati ile hasira baya. Hapana, najua huwezi taka kuchezewa chezewa. Sema amen. Tunaangalia mimi namjuaga nyinyi nyote. Hata mimi ni wa hasira, lakini naomba sasa ishukashuke kidogo tuweze kuelewana. Ati amina kwani sema haleluya. Tuko hapa kuulizana hivi. Mtu akuje akwambie wewe Gladys, hata ni pastor apostle. Wewe Gladys, toa ulevi hapa kwa kanisa. Utasemaje? Haki ya Mungu pastor, huwezi niita mlevi na vile nilikuja kanisa mapema kwenda wewe, hata wewe ni mlevi, hata wewe ni taleta maneno baya. Lakini Hana alinyamaza kimya. Peke sina mina pusa. Sema nimekataa kuvunjwa roho. Tuwe na hekima ya hali ya juu. Hii maneno ninakunenea siku ya leo hutaisikia kwingine. Hutasikia hii kwingine. Mimi nakuambia kwa sababu ninataka uwe mtumishi wa Mungu kama mimi, na uwe mtu wa kuleta wengi kwa ufalme wa Mungu, na usiwe mtu wa kuruhusu hope haraka. Yaani usikufe roho haraka. Be strong, kuwa strong. Ona andũ mangĩgwĩta we ngomeno, we anga wĩkĩ, mwĩre mimi si ngoma, mimi ni mtu wa Mungu, na wewe wachana na mimi. Sema amen. Ithuĩ thĩna witũ atĩ we Steven ndĩrona wĩna ngoma mũno. Ndũngĩnjĩra ũguo pastor, Ngai ndũngĩnjĩra ũguo, ĩyo kanitha ndigacoka, tiga wana. Coka na ũcoke nginya maita mũgwanja. Sema amen. Yaani nataka tuwe na hekima ya hali ya juu. Tusitolewe kwa hali zetu na watu wengine. Wacheni tuwe watu wa maarifa ya hali ya juu na watu ambao ni strong ndani ya mioyo yao, si watu wa kukufa roho haraka. Shetani ashindwe. Tathome hiyo verse 11 rĩngĩ.
Biblia inasema, verse 12 inasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Verse 12, sorry. Na nataka msikize kabisa vile Eli alifanya.
Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Ashiria bali divai yako. Hana akajibu akasema.
Ate Eli anaambia Hana aje?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Ashiria bali divai yako.
Hallelujah. Yaani ya Ngai ni mũndũ wĩ fasting. Yaani ni mtu wako maombi ya fasting, unaambia yeye ni mlevi. Ya Ngai ona Eli haha nĩatete mbao. Yaani Eli hakukuwa na roho aone huyu mtu si ulevi, huyu ni kusama, amesama kwa maombi, ameomba mpaka sauti imeisha. Sasa ananena kimoyomoyo. Rĩu haha nĩho, hapa ndio sisi tumetupa bao. Ati Eli anaambia Hana, wewe Hana, Unakujaga ukiwa mlevi. From today, tupa hiyo divai yako mbali sana. Na mimi naona we Hana ni kama hufikirii vizuri. Kwa nini unakuja hekalu ya Mungu ukiwa mlevi? Hiyo divai yako utapeleka mbali. Nigana marerwo ũguo makarĩra. Wangapi washaiambiwa kitu kibaya? Na vile mimi nimekuwa mwaminifu, na mimi vile haki ya Mungu nimejitolea hiyo kanisa. Wewe wacha kulia. Simama imara, sema hutanivunja roho. Mimi si uko hivyo unasema, mimi najua Mungu na Mungu ananijua. Simama ujiseme na useme ukweli wako. Sema amen. Waigua wakarori uria Hana arerwo. Ona wakarori Lilian ngĩmwĩra we Lilian nĩ kĩ gũkire kanitha ũrĩtwo twara na kũu bangi icio ciaku na njohi ciaku gĩkũyũ. Huwezi niambia hivyo, huwezi. Lakini Hana alifanya nini? Hebu soma hiyo verse 14, ni 13.
Biblia inasema mstari wake wa 15 sasa.
Verse.
Hana akajibu akasema, hasha bwanangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila namimina roho yangu mbele za Bwana.
Hebu fikiria hapo. Hana alijibu aje? Hana alijibu na hasira. Why sisi huwa tunajibu na hasira? Unaulizwa kitu hata kama mtu amekuja na njia mbaya, unamjibu kwa ubaya mkubwa zaidi. Badala ya kutulia kunakuwa moto. Sasa hapo ndio kanisa limefika. Na ndio unaona kanisa kunapiganwa vita mpaka watu wa media wanakuja. Mpaka church inapelekana kotini. Kwa kuwa hatuna ile roho ya kuvumilia kama Hana. Hana alisema bwanangu, kwanza namuita muheshimiwa. Sikulewa nimelewa. Anajielezea. Mheshimiwa, sikulewa nimelewa. Mimi ni kujimwaga, ninajimwaga mbele ya Jehova. Na nimelia sana mpaka sauti imeniisha, imenitoka, imenipotea. Sasa mimi naomba kimoyo moyo kwa yale ninapitia. Sema amen.
Amen.
Ndio nakuuliza, uliza huyu brother, kwa nini unalewanga? Atakwambia kitu mpaka utatoka, utarudi kwa mfuko utampatia 1000. Umwambie ninakuelewa. Nakuelewa. Sema amen. Nakuelewa, na utazidi kumuombea. Sema amen. Sisi ni wale wanasemaga haki ya Mungu huyo mimi siwezi ombea, ni kujifanya, ni shetani, ni kujifanya. Yaani unaachilia haraka. Hana alisema my hakumuita my Lord ama nini? Alisema bwanangu, mume wangu, nataka tu nikuelezee, sijalewa, ni kujimwaga na jimwaga mbele ya Mungu kimoyo moyo, kwa kuwa kuna mambo nimepitia na imenishinda nguvu. Sema amen. Wona mundu tu kanitha-inĩ agĩkoma, tiga kũmũringa na hinya mũhutahuti, no korwo gwake ndaraire toro, pengine kwake hajalala, amelala akisumbuliwa. Muulize, my brother, my sister, kwa nini unalala? Ujibu kielewa. Atakupatia history, utamwambia wacha usilale tena, ngojea church iishe. Utakuwa na wakati wa kumwombea kwa sababu umejua si kupenda kwake. Haleluya. Angalia mwenzako mwambie kuaga kahora o ũrĩa ũrĩ nyonaga. Mwambie nibebe tu polepole vile nilivyo. Na umwambie na utake sana kunielewa. Ama unaweza tumia mwambie na upende sana kunielewa. Tunaweza sema hapa washirika wote watoe giligili 1000 1000. Uone kuna mtu hajaamka kwa kiti. Wacha kusema wewe hutaki maendeleo, wewe ni mtu wa kupita. Enda kwake muulize kwa nini hujaamka. Kuna mtu anaweza kukwambia mimi hata nyumba yangu ilifungwa. Ukiniona hapa nalia machozi. Naona zile pesa mnatoa, najiuliza kae Ngai hata angemwarĩria mũciĩ ngarĩhe nyumba.
Wanapitia mambo magumu, lakini sisi hatutaki kuwaelewa. Sema hivyo. Hana akamwambia Eli, mimi sijalewa, mimi nina uchungu, na hii unaona nikiongea ongea, ninaongea kwa kuwa nimepitia mambo ikanishinda nguvu. Na Eli naye akamwambia nini? Hebu tusome hapo tumalize.
Mstari wake wa 16 na 17, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika
Unasikia vile anasema, mimi usinione kama mimi sina heshima, usinione hivyo unaniona Eli. Hapana, mimi ni mama mwenye heshima. Jielezeange mara zingine. Sema amen.
Amina.
Ona tũngĩhĩtania nawe ũka wĩyuge, ũka wĩyarie. Mwahĩtania na your neighbor, thi wĩyarie, endai kũmenya thĩna wĩha. Sema amen.
Amina.
Kwĩ mũndũ ũngĩkora nĩ atũrire kĩraĩ gĩaku, tiga kuga ndarĩ hakiri, thiĩ ũmũrie watũrire kĩraĩ ũgĩka atĩa. Na no akwĩre niĩ kĩraĩ kĩu gĩaku ngũthire ikobi gĩakua tondũ nĩ ingĩgũthire mwana wakwa. We ndĩhia kĩraĩ tondũ mwana wakwa arĩ muoyo no ingĩũragire. No rĩu ũramwĩra ka ũtarĩ hakiri we ũgũthire kĩraĩ. Pengine alitukanwa akasema Ngai, akakanyaga besheni yako ikakufa, hasira zikaondoka. Na wewe unamgombanisha, badala umuulize kwa nini uliua besheni yangu, ulifuja besheni yangu kwa nini? Akwambie we nilipishe besheni yako kwa sababu hata imenizuia mambo mingi sana. Sasa ningekuwa jela. Kuna mambo ingine tunafanyanga kwa sababu ya ile situation tumejipata, lakini sisi hatutakagi kuelewana. Sema amen. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndonire TV nĩ Nyĩrĩ, na I know mliona kwa TV Citizen Nyeri. Pastor ametolewa kwa room na kamsichana ka kanisa. Pa, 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 watu wa news, pi, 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 ado, goma, goma. Na pengine huyu msichana aliita pastor wafanye biashara, akaenda kumdanganyilia, wakajipata. Yaani hatutaki kuelewa ni nini mwanzo wa hii nini ni nini. Sisi ni kwa hapa baba, hakuna mtumishi anaweza, hii ni goma, hii ni daimono, ishindwe, iharibike, ikufe. Tunaua hata ile kitu ingetusaidia kesho yetu, kwa sababu hatutaki kusikiza. Hana aliongeleza Eli akamwambia, mimi siko tabia kama hizo, mimi si mtu wa tabia kama hizo. Hivyo unaniona si hivyo ilivyo, ni uchungu ninapitia, kuna kitu kinaniumiza. Dorcas, kuna mahali naweza pata loss. Akikwambia umwambie, my sister, sitakuacha hapa kwa sababu hapa hakufai, lakini nimeelewa uchungu wako, nitakusaidia. Sema amen. Si kuna mama mwingine rafiki yangu, niliingia mahali kukula nyama. Sema amen. Nikampata akikunywa pombe Guinness. Akaniona akaficha hivi, nikamuuliza nini? Ile maneno aliniambia, nilimwambia maliza hiyo Guinness unipate pale. Akakunywa Guinness yote mbili, akamaliza, akanipata mahali nilikuwa, nikaongea na yeye, tukaomba na yeye, nikamfuatilia, nikamfuatilia, hakurudi kwa klabu tena kukunywa. Nilisaidia mawazo yake kwa kuwa kuna mahali alikuwa. Na ule daktari alienda kwake, daktari ndiye alimwambia huo unakunywa Guinness moja ama mbili, ukikosa hivyo utakuwa wazimu. Juu alikuwa na kijana mmoja na msichana mmoja, alikuwa na watoto wawili. Huyo kijana wake akauliwa. Kukaakaa mwezi mwingine, ule msichana wake akienda shule akagongwa na gari akakufa. Akapotelea kwa ulevi. Watoto wawili wakakufa na ni mwaka mmoja, hawakuachana sana. Sasa alipotelea kwa ulevi, akisikia mawazo inakuja watoto, anaenda na kunywa. Kwenda kwa nyumba ni kulala. Sasa nilipomsikiza, nikamuombea, nikamuongelesha na nikamwambia, mama, hata hiyo miaka uko nayo, hakika utaolewa na utapata watoto wengine. Anasema hapana, haiwezekani. Saa hii ako na mtoto mmoja. Kama Nilimuona nikasema, angalia ule malaya ameenda kwa kilabu kukunywa. Ningeharibu sana kwa sababu angekuwa amekufa saa hii. Lakini nilienda nikamuongelesha. Wewe unajifanya Mkristo, hauwezi ongea na mlevi. Ongea na yeye ujue shida zake ni gani. Wewe unasema hauwezi ongea na yule, ongea na yeye, make sure umeongea. Wacha umsikize ujue ni nini kinamkula huyu mtu, ni nini kinamsumbua huyu mtu. Sema amen. Malizia hiyo verse 15.
Biblia inasema usimudhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu,
Dorcas, sikiza ule mwanamke vile anaongea.
kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujulie haja yako uliyomuomba.
Haya, soma hapo chini. Eli, unasikia vile amemwambia?
Mstari wa 18, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Yes.
Wakaondoka asubuhi na mapema.
Na uso wake kukunjana tena. Kwa nini? Kwa sababu walisemesana. Kusemesana ni kitu ya muhimu sana. Hata wakati unapata mtu amechanganyikiwa, make sure umetaka kujua kwa nini huyu mtu amechanganyikiwa. Please, make sure. Usiache mtu kwa kuchanganyikiwa kwake. Saitani ashindwe. Saitani ashindwe. Mimi nataka tufikishe hapo, fungeni Bible. Ukitaka kuelewa vizuri, Eli alipomwambia nenda na ubarikiwe, alienda akapata mtoto kijana Samueli, na from hapo akaongezewa mazao mengine matano, akapata watoto wengine watano. Sema amen. Lakini my message today, message yangu siku ya leo ilikuwa hivi: tusiwe watu wa kuvunjana roho na tusiwe watu wa kunena haraka. Na usiangalie mtu hivi umhukumu before ujue ni nini anapitia. Hawa watoto watulia hapo. What's happening in Germany? Watoto wanaenda wapi? Watulia hapo kwa sababu nataka kuwaombea. Tulieni hapo mlikuwa mmekaa. Bwana asifiwe. Nataka tuwe kitu kimoja. Wewe moyo wako ni watu wangapi ushaifunja roho? Ni watu wangapi ushaipoteza? Na ni watu wangapi ushaihukumu? Hata Pastor Kinyua anaweza kuja hapa chacha niongeleza vibaya. Siku niongeleza kule aongee rudi hivi. Nafaa kwanza nifikirie why mtumishi wa Mungu ameongea hivyo. Naweza muongeleza niambie pastor, mimi time nilikuwa nimekuja hapo church nilikuwa nimekibishwa sana na mtu niko na deni yake, na sikuwa naelewa niko wapi, kwa sababu hata nimepotelea church wasinipate, kwa sababu wananitafuta niwapeleke kwangu wabebe TV yako ama vitanda za watoto wako. Mawazo yangu haiko hapa, iko mbali, kwa sababu kuna kitu kinanisumbua. Huyo mtu nitamsamehea na huyo mtu nitamsaidia. Sasa sisi hatutakagi kujua huyu anapitia mambo mangapi. Hatutakagi kujua huyu mtu ametoka wapi. Sisi ni kuhukumu haraka. Ni watu wangapi umehukumu haraka mpaka wametoroka? Kuja my sister Mrs. Mika, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Huyu dada juzi alikuja hapa kwa kanisa, nikaongea na yeye. Kuongea ndio nasema kuongea, sema kuongea. Nataka tuangaliane. Akaniambia yale amepitia.
Na akaniambia vile anajidharau. Nikamwambia wachana na yote sasa, jione wewe ni single mother, simama, kwa kuwa hata kuna single mother wanalea watoto na wanasoma na wanajenga manyumba. Nikamwambia jitie nguvu. Akaniambia mimi pastor, ukinipea pesa nianze biashara nitaenda mbali sana, kwa sababu kutoka leo nimejua hata hii mikono yangu inaweza lea watoto wangu. Uko na watoto wangapi? Wawili. Juzi nilimtumia pesa saa 5 ya usiku, nikakaa chini nikakumbuka kuna mtu anataka pesa ya kazi. Nilipomtumia hiyo pesa, ile maneno uliniambia nilirekodi, nikafinya simu mahali ya kurekodi. Aliniambia mimi sijaienda church nikaona pastor anafuatilia mshirika wake na mtu ako na upendo wa kutenda kitendo kama hiki. Akinjira aragia na Gĩkũyũ, niĩ nĩ ndamaka, niĩ nĩ kũmaka ndamaka, ndona mbeca thimũ-inĩ ndamaka, nĩ ndamaka mũno tondu wanjĩrĩire na wethumbũra nginya ũtukũ gatagatĩ nĩkuo ũrandũmĩra nĩgetha kĩrĩko gĩkinyanĩre. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka pia yeye akuamke mahali amekwama. Unaweza ona mwanamke anaenda kwa barabara, unamsalimia na nyamaza, unasema huyu ni maringo. Simamisha yeye umuulize ni nini kinakusumbua, mawazo iko wapi? Atakwambia maneno, na akikuambia usimcheke. Sasa mambo iko aje?
Naendelea poa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, uendelee na kumbariki na uendelee na kumtia nguvu. Vile tumembariki tukiwa kanisa hili, tunaomba abarikiwe sana na tunaomba maisha yake isirudi chini. Baba wa mbinguni, mtie nguvu na umtie neema ya kusonga mbele. Hawa watoto ako na wao watasoma, watakula na watafaa kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Amen. Kaa chini na leo utabeba ugabili pale. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba tusimame zote kanisa la Mungu. Leo naomba tutubu dhambi zetu, mahali tulihukumu haraka, mahali tuliongea haraka, mahali tuliongea tukaharibu. Sasa naomba uchukue nafasi hii utubu. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliniambia mimi nilikuwa na hudumu kwa madhabahu ya pasta fulani, tangu nitoke hapo amejua mimi ni nani. Nikamuuliza umefanya nini? Hiyo church tulikuwa watu 50, saa hii ni watu wawili wanaendaga hapo. Nimesema ukweli wote ule nilikuwa najua wake, na saa hii anafanya hivi. Nimesema yote yote yote, hata hawa wawili nitawaendea pasta, atajua mimi ni nani. Nikamwangalia nikasema, ile kazi umefanya haitakuacha miaka mingi, mpaka wakati utatubu sana na utoe dhabihu kwa Mungu na urudie mtumishi ule wa Mungu, uponye roho yake. Kama ni wewe umefanya kanisa lianguke la watu 50, nimebaki wawili, kwa maneno ya kinywa chako wewe uko na moto unakufuata na hautaenda sana bila kuhangaika. Watu wengine unaonaga wanaombewa kwa chachi na shida haziishi. Aliwacha ameharibu mahali, aliwacha madhabahu ameichoma moto, na hiyo moto inaongea. Kama uliacha pasta, muache kwa amani, enda kwingine na uende kwa amani. Kama uliacha mume wako, muache kwa amani, enda kwingine na ujenge na amani. Kama uliachana na rafiki fulani, muache kwa amani, tafuta wengine, marafiki ni wengi, na mkae kwa amani. Usiwe mtu wa kuharakisha kujilipishia kwa ubaya, kwa kuwa hujui kama yule mtu alikufanyia kibaya alikuwa amerogwa. Ungemwombea urogi uondoke, angekuwa mtu mzuri. Kuna mtu anasumbua mtu kwa sababu ako na roho mbaya ndani yake. Utakapojua Uombe hiyo roho itoke, atakuwa mtu mzuri. Namba 1. Tusiwe tuna judge haraka. Tumekosea kwa sababu tumekuwa watu wa kuhukumu haraka, Dorcas. Lakini siku ya leo neema ya Bwana wetu Yesu iko mbele. Kuna watu wamejaa komiti kule jela na kwingine, wako huko kwa sababu walihukumiwa haraka na watu wakawachukua wakaurusa kule jela, hawakufanya kitu. Kuna watu wengi wanaongeaga huko kwa sababu huwa naenda jela. Ukimuuliza ni nini ilikuleta jela, anasema mimi sijui, kwa sababu tulikosana na mtu fulani, after dakika kidogo nikaambiwa nimeiba, nikajipata jela. Mimi nilikosana na mama neighbor, after dakika kidogo akaniambia nimerape mtoto wake, nimeingia hapa jela na defilement. Na sikufanya na sikujua, lakini nilijipata. Yule mtu ulifanya aingie kwa shida kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Enda uombe msamaha na umtafute mtu yule. Maneno ulionena ikafunga mtu. Maneno ulionena ikaletea mtu hasara. Maneno ulionena ikatoa mtu kwake. Kwa kuwa ulimwangalia mara ya kwanza, hukutaka kujua shida zake. Naomba uombe msamaha siku ya leo. Baba, naomba utusamehe. Tumekuwa wa kuongea haraka. Elia aliongea haraka, hakuuliza Hana ni nini naendelea. Alimuita mlevi, akasema we mama hauna adabu, unakuja kwa hekalu ukiwa umelewa. Hakujua Hana hakuwa mlevi. My God, ni watu wengi Baba tumeleta kwa shida kwa kuwa tumeongea haraka. Seli na kaika sela pia tubu makosa. Mwambie Bwana Yesu akusamehe. Uliangalia mtu kamsema, kamhukumu bila kujua yeye ni nani. Kuna watu huwa wana uchungu mioyoni mwao. Unaweza msalimia mpaka hata akutukane. Usikuwe wa haraka kumjibu na usikuwe wa haraka kumjaji. Yule mama alikuwa ameenda kwa kilabu kukunywa pombe kwa sababu watoto wawili walikuwa wamekufa. Kama ningemuona ni mdharau na nimuache kwa ulevi ule, sijui angekuwa na maisha gani. Lakini leo ameoleka na amepata mtoto mwingine kwa kuwa niliongea na yeye na moyo wake ukapona. Oh, tuwe watu wa kusaidiana, tuwe watu wa kuhurumiana na tuwe watu wa kupendana. Yale hauwezi taka ikupate na wewe usitake ipate mwingine. Yale hauwezi taka inenwe juu yako na wewe usinene juu ya mwingine. My God, my God. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Mwambie Bwana Yesu akusamehe. Mimi naona watu walikaa chini wakaongelea mtu na maisha ya huyo mtu ikaingia kwa shida kubwa, kwa kuwa mipango yenyu haikuwa mipango sawa. Omba msamaha leo, na tumulilie Mungu kwa kuomba msamaha, kwa kuwa walijajiwa haraka, walihukumiwa haraka, walikosa mtu wa kusimama na wao, walikosa msaidizi. My God, my Redeemer, kuna watu walikosa mtu wa kuwasaidia mpaka wakafa. God, my Jehovah, my Redeemer, tusamehe makosa yale Ibada ya leo iponye mioyo ya watu. Ibada ya leo iponye maisha yetu. Rebakia manasida pinapona saya. Raka mako zeke mana hande libina sata labash. Ngoro yakwa Mwathani nĩ kũnyoteire mũno. Ndakũhoya ũtũrekere mahĩtia tondũ ona niĩ ndanathinĩkanania na ndanathinĩkanio. No tondũ ũmũthĩ nĩ watwarĩria tũiguithie wega nĩgetha tũtikanae gũthinĩkanania rĩngĩ. Baba, ukatufanye kuwa madaktari, tukaponya wengi na tukasaidia wengi. Ibada ya leo nimeachilia uponyaji, mioyo yetu ipone na mawazo yetu ipone. Mahali ulikuwa unasikia uko peke yako, Mungu akuinue level ingine. Watumishi wa Mungu mbarikiwe na Mungu amjalie neema. Washirika wa Agape mbarikiwe na Mungu amwajalie neema. Washirika wa online kila kona dunia yote, Mungu wetu amjalie neema. Nimeombea hawa pendwa wanaotufuata kwa mitandao, Mungu wetu amjalie neema. Mungu wetu apatane na mahitaji yenu. Kutoka leo muimbe wimbo mpya, na kama kuna mtu ulimwacha mahali, rudia huyo mtu na utake kujua shida zake. Eli hakumwacha Hana hata kama alimuongelesha vibaya, alifuatana na yeye na mwisho akambariki. Nenda ubariki mtu sasa, nenda unene maneno matamu kwa mtu, nenda unene maneno ya kutia mtu nguvu na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubarikisha na nimeomba leo na hata kuamini, na tuseme amen. Sasa nataka nipeane unga na ninaomba sasa tutoke online.